Dozen Selection.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea sisi mtandaoni, tumeona na tunaendelea kuona ni vitu ambavyo havikudisappoint kwa namna moja au nyingine.
No way, because mi ndo mtu ambaye nilianza kuongea, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua, na imetoka kwangu, yani hakuna kitu ambacho kina disappoint, na nilijua vitatokea. Yes.
Havikuumizi kwa namna moja au nyingine. Kuna baadhi ya watu wanaona boyfriend ambaye alikuwa naye, si tumtaje, wanaturuhusu tumtaje?
Yes, why not?
Okay. Watu wanasema kipindi ambacho una mahusiano na Lukamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anakusaidia, na yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye mainstream, lakini wewe ulikuja ulifanya interview na mmoja kati ya media ukakanusha, ukasema sio kweli. Mimi nimemjua Lukamba akiwa ana kitu, apendezi kama anavyopendeza na nini na nini. Lukamba naye alikuja pia akafanya interview na media hiyo hiyo, akasema yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye spotlight, wote wa comment on that.
Guys, sijui niiwekeje hii, lakini mi I think hiyo spotlight ambayo inaongelewa huko anaiongelea yeye, mi I was there as a wife. Kwa hiyo nilikuwa ninastahili kuwepo kwenye hiyo spotlight. Angekuwa hataki mimi niwepo kwenye spotlight, asingetambulisha.
Chini,
Kwa hiyo kunitambulisha kumefanya watu wameweza leo kunisema na mimi nipo kwenye spotlight.
shusha mic chini. Anakuwa onekani ambayo tunapata tabu.
So I don't think if there's any point ambapo naweza natakiwa complain au watu wa complain to me because I was there as a wife and he was there as a husband. So it's not a big deal. Yes.
Kwa macho yetu ya kawaida tunaona Lukamba na Cecy walikuwa ni watu ambao kwanza mlikuwa mnaendana, mlikuwa mnapendeza pia, watu wengi tulikuwa tunapenda mahusiano yenu.
It's too hot.
So unapomsikia mtu anasema Lukamba alikuwa, Cecy alikuwa na Lukamba kwa sababu ya umaarufu wake.
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua. But siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustaa umenisaidia nini. Sijaona faida yoyote ya ustaa ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba na mimi kwenye ustaa wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
Ni kweli ulikuwa umheshimu?
Wewe Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Can we do a video, please?
Okay.
Stand.
My friend is complaining and yes, it's too hot, but it is what it is.
It's too hot, jamani. It's too hot. Kuna swali la msingi
Mi
We're gonna talk later.
hapa.
naomba niulize kitu. Ukaribu wa Cecy na Jacinta umekuwa mkubwa sana tangu Cecy aachike au aachane na mumewe. Umekuwa mkubwa ambao mna hang out pamoja kwenye vitu vingi tunawaona. Na hii tulikuwa hatujaizoea mwanzo. Ni kipi ambacho kimemfanya Jacinta kurudiana na wewe kwenye urafiki na kuwa mna bang sana pamoja?
Labda tu mlikuwa mmuoni before kwa sababu nilikuwa nikija kwenye red carpet kama hivi nakuwa na look. Lakini Justin rafiki yangu ambaye yani way back before hata Lukamba.
Kabla ya Lukamba.
Okay.
Yes.
Sasa jamani, swala la mwisho dada, swala la mwisho, swala la mwisho.
Haya, natosha guys, natosha. But
Lukamba alizungumza vitu vingi sana, wewe rafiki yake Cecy. Watu wanamchukulia Cecy katika image tofauti. Watu wengi wanamchukulia katika bad image kwa sababu Lukamba alizungumza vitu vingi. So endapo na wewe ungeviweka sawa kidogo kwa upande wako, kungekuwa na mizani, watu sasa inabidi wa balance wenyewe. Kati alichokizungumza yeye na alichokizungumza wewe, kipi sahihi?
What I can say, hayo ni maneno ya mkosaji na hata mimi mwenyewe nilimsurprise. Kwa hiyo ame panic, as panic, it is what it is. Alafu mimi sina muda ukaa nikaanza kumuongelea shit kwa sababu nilikuwa namheshimu, alisimama kama mume wangu. Nilipokea shit nyingi sana nilivyokuwa na yeye mwenyewe shahidi, hata ex wake alikuwa anaongea shit nyingi na yeye mwenyewe alikuwa shahidi.
you don't have to talk about that, okay?
So yani like asipanic.
Do not talk about her over here.
Mimi siwezi kumuongelea vibaya, but okay, namuongelea look babe.
Do not talk about her. Do not talk about her, okay? Chill.
Usimkataze jamani, usimkataze kidogo.
Ah ah. Hatuko kuja kuongea na wake wengine.
Lakini ngoma ya Lukamba umesikiliza?
Yes, and I didn't like it.
Kuna joto, tunataka tuchukue video, tunaomba.
Sijaipenda.
Hujaipenda? Kwa nini?
Sijaipenda kwa sababu sipendi mtu ambaye ana act victim. Thank you.